Hii ndio simenti ambayo nimeilipia kwamba ije hapa site, sijui ndio tuibebe tuanze kuishusha ama maana hii ndio simenti ambayo natakiwa
Kazi endelee.
ya kujengea hapa Chunya. Mna mtoto wenu, ambaye ni mwenzangu
Ndiyo.
kwa maana ya kufanya kazi pamoja, ni mbunge mwenzangu na ni naibu waziri wa maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, umepata pia mtoto mzuri ambaye tunashirikiana vizuri kwenye kufanya kazi. Maana kwa nafasi hizi sio kwamba ni malumbano ama ni nini. Hizi nafasi zinataka upendo na mshikamano.
Kweli.
Tukishikamana tukafanya kazi kwa pamoja, mambo yanasonga.
Mm.
Nadhani hapa kama hamkufika wote, baadhi mliwakilishwa kule mkoani, tulipata na ugeni mkubwa wa kiongozi. Kikweli Mbeya tunapaswa kujivunia kwa sababu tulipewa sifa kama ni wa mfano. Ukiangalia mikoa mingine yote, lakini kiongozi wetu mkubwa kabisa aliyefika alisema Mbeya mna ushirikiano mzuri, mna mshikamano. Nyinyi wabunge nimefurahi sana nafasi zenu hii, jinsi ambavyo mnaenda kwa kushirikiana.
Amina.
Kwa hiyo kwetu ni sifa, ni fahari, lazima tujivunie, tufurahi pamoja.
Mm.
Support kwenye ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT kwenye wilaya ya Chunya.
Asante.
Kwa hivyo niwapongezeni sana. Lakini lingine nimepata taarifa kwamba mlikuwa na kongamano kubwa sana hapa Chunya.
Ndiyo.
Hongereni sana wanawake.
Asante.
Mlijitokeza kwa wingi sana, na kongamano hilo lilibeba sana kutoa elimu ya sensa na makazi.
Mm.
Na hilo ni jambo kubwa sana ambalo lipo mbele yetu, kwa maana ya tarehe 23 mwezi huu wa 8 kuwakumbusha wananchi waonyeshe ushirikiano kwa watumishi wa serikali ama kwa wataalamu watakaokuwa wamekuja kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Mimi niwapongezeni sana.
Asante.
Nimeona kazi yenu ni nzuri sana, tena mnafanya bila kuchoka.
Mm.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya hii ya Chunya UWT, hapa nimekuja hasa kwa ajili ya kuleta mchango wangu kwa ajili ya ujenzi. Maana nilikuwa nimeahidi kwamba nitatoa tofali 300, lakini pia nitatoa mifuko 30 ya simenti. Hayo ndiyo yaliyonileta.
Asante sana.
Nimefurahi sana na nawapongezeni sana kwa hatua hii mliofikia. Mmefikia hatua kubwa kwamba mnakwenda kwenye renta, lakini kwenye jukumu kama hili bado kuna kazi nyingi zinazoendelea. Maana kunakuwa na miradi kwenye nani, kwenye ujenzi, kunakuwa na changamoto fedha ya kumlipa fundi na nini na vitu vingine vingi. Kwa hivyo sasa thamani ile ya fedha ya tofali, kwa sababu tofali nimeona tayari ziko pale na mlikuwa mmezimwaga kwa kukamilisha hili jengo. Simenti bado zinahitajika.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa hapa kulingana na ratiba ya na nini usafiri hiyo, nitawakabidhi risiti ambapo mtakwenda kwa mnalipia simenti, mtaenda kuchukua simenti mahara kunako husika.
Mitano.
Kwa hiyo nikabidhi yeye pesa ambazo zitatumika kwa ajili ya shughuli zinazoendelea za ujenzi.
Ndio. Mitano. Tena. Pia kwa
Sema asante Mungu kwa sababu umetoka mbali, una majukumu mengi, umeweza kufika hapa ukiwa salama. Nafikiri umeshafika kwenye eneo la site yenyewe, jengo lenyewe ndio hili hapa.
Ndiyo.
Hakika kama ulivyosema mheshimiwa kwamba jengo mpaka limefika hapa ni ushirikiano mkubwa ambao umejionyesha. Wapo wadau waliotusaidia, Mheshimiwa mbunge viti maalum ambaye ndio naibu waziri wa maji, lakini pia tuna waheshimiwa madiwani, kamati ya utekelezaji, pia na wanawake wote kwa ujumla wameweka kiasi chao kidogo mpaka hatimaye jengo naliona limefika hapa.
Mm. Mm.
Lakini tunawapongeza wabunge wetu kwamba kwa kweli wanawake hamjatuacha.
Amen.
Siku zote tunasema kwamba ni mfano ulioje kwamba hamjatuacha, kila mahali mnagusa, kila mahali mikono yenu inashiriki.
Mm.
Zaidi ya kuwaombea hapa tulipo kwamba Mungu aendelee kuwapa uzima, muendelee kuwepo ili tuendelee kuyafaidi matunda yenu.
Mm. Amen.
Tunaombea sana mheshimiwa, na kama alivyosema, umetoka kusema kwamba changamoto ni hizi, hela za mafundi bado tunasumbuka, lakini pia maji, changamoto kubwa maji.
Mm.
Yaani maji mpaka kuyaomba kwa DC pale mpaka kuyaleta hapa, huwa angalau tunachangia.
Mm. Mm.
Lakini pia hata mafundi wetu wanatoka kule, lakini saa zingine tunawaambia kwamba mlale hapa ili kwa ajili ya usalama na ile simenti tunapofanya kazi.
Mm. Kweli.
Kwa kama mnavyoona ili jengo mheshimiwa ndio tumefikia hapa, lakini zaidi ni kuwaombea muendelee kuwepo.
Mm. Amina.
Sisi kama Chunya, waheshimiwa wetu tunawapenda. Tuna mtoto wetu ambaye ndo Maryprisca Mahundi ambaye naye mkono wake umetumika sana hapa.
Mm.
Lakini hata we pia tunakupenda sana kwa sababu hujatuacha mheshimiwa, umetamka mambo mengi, ahadi nyingi sana ambazo tunaendelea hapo mbele kupata kufaidika yani.
Mm. Amina.
Leo umeacha shughuli zako, umekuja kwa ajili ya kutunga mkono. Asante, tunakushukuru.
Amina.
Pale unapotoa basi Mungu endelee kukuongezea.
Mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Mbeya, mtoto wetu dada Suma Fyandomo, kwa kuja kwenye wilaya yetu ya Chunya, kwa kuja kutimiza ahadi zake alizokuwa ameahidi. Miongoni mwao ni pamoja na hii sasa. Mheshimiwa mbunge wetu, sisi Wanachunya, wanawake wa Chunya, tunatambua umuhimu wako, thamani yako na jinsi ambavyo uko pamoja na sisi, uko bega kwa bega katika kuiletea heshima na maendeleo wilaya yetu ya Chunya. Huu mradi ni mradi mkubwa, nafikiri uko kitaifa, lakini kwa kuangalia sasa sisi kama wanawake wa Chunya tuko vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Umeona mwenyewe kwa kazi iliyokuwa hatua tuliyofikia, lakini nini kimefanyika?
Mm.
Ni kwa sababu sisi wanawake wa Chunya tuna umoja, haijalishi ni nani.
Yeah.
Sisi wanachunya tukitoa maamuzi, basi maamuzi yetu ni sahihi. Tunashirikiana chini ya mwenyekiti wetu na katibu wetu, ni viongozi wetu wazuri, chini ya kamati ya utekelezaji ambayo sasa hivi pamoja na kwamba iko kwenye hatua ya kugombea, lakini bado imejitoa leo kuja kupokea hivi vitu ambavyo kutusaidia.
Amen.
Lakini Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Hatutachoka kusema nawe kwa sababu wewe ni mtoto wetu.
Amen.
Tutakapokuwa tumetingwa tutaleta salamu kwamba tumetingwa, najua mtoto wetu siku zote mkono wako unatunyoshea. Mungu wa mbinguni aendelee kubariki kazi ya mikono yako. Asante sana kwa haya uliyotufanyia siku ya leo. Asante sana. Barikiwa mama.
Asante sana.
Asante sana.